Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
І головне, що відчув сьогодні, це ще більшу готовність світу допомагати нам і те, що ми вже досягли історичного результату, бо для усього.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kuuawa kwa raia wake 60 kutokana na shambulio la bomu lililoipiga shule, huku akisisitiza kwamba Urusi itashindwa katika vita hivyo kwa madai kwamba siku zote muovu hushindwa. Hasara za kiuchumi kutokana na mafuriko yaliyolikumba jimbo la KwaZulu-Natal nchini Afrika Kusini mwezi uliopita zimetangazwa na kwamba kinahitajika kiasi cha dola bilioni 1 ili kurejesha mifumo ya kiuchumi katika hali ya kawaida. Na katika gumzo tuna dadis kwamba je, utekelezaji wa sheria ya theluthi 2 katika uwakilishi wa wanawake katika nyanja ya kisiasa nchini Kenya unakumbwa na changamoto gani?
Kwa miaka kadhaa kwa sasa, tunaweza kusema imezaa matunda, manake tunaona sasa wanawake wanajitokeza kwa wingi.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Roncliffe Odit.
Shukran sana Regina. Viongozi wa kundi la mataifa yaliyoendelea kiviwanda la G7 wameahidi kuongeza uungaji mkono wao kwa Ukraine katika vita vyake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Baada ya mazungumzo na Rais Zelensky, viongozi hao wamesema pia wataweka vikwazo zaidi vya kiuchumi kwa Urusi na kuondoa utegemezi wa nishati ya Urusi. Kwenye ukumbusho wa kushindwa kwa Ujerumani ya Nazi katika vita vya pili vya dunia, kikundi hicho kimesema vita vya uchokozi vya Rais Putin vimeleta aibu kwa Urusi. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kuwa takriban raia 60 waliuawa wakati bomu la Urusi lilipopiga shule moja mashariki mwa Ukraine siku ya Jumamosi. Kusini zaidi huko Mariupol, kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichozingirwa kimeshambuliwa upya na mlipuko mikubwa imeripotiwa. Mashirika ya ndege nchini Nigeria yanasema yamesitisha mgomo wao uliokuwa uanze leo Jumatatu kulalamikia kuongezeka kwa gharama ya mafuta ya ndege. Bei ya mafuta imepanda katika nchi ya Nigeria ambayo inajulikana kwa kuzalisha mafuta barani Afrika, na sasa wakuu wa mashirika hayo wanasema hali hiyo haiwezi kuendelea kuwa hivyo. Sam Batenzi anaripoti.
Wakuu wa chama cha mashirika ya ndege cha Nigeria wanasema kuongezeka kwa gharama ya mafuta ya anga kumesababisha mshtuko wa ghafla na shinikizo lisiloweza kudumu kwa shughuli. Lakini sasa wanasema mpango wa kusimamisha safari zote za ndege za ndani kutoka Jumatatu umewekwa kando baada ya kupata hakikisho kutoka serikali. Tangazo hili linakuja kama afueni kubwa kwa maelfu ya wasafiri wa ndege ambao mipango yao ingetatizwa, lakini haijabainika iwapo mashirika ya ndege na serikali ya Nigeria watapata suluhu ya kudumu katika mazungumzo yao yanayoendelea. Nigeria ndio nchi yenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika na mzalishaji mkuu wa mafuta, lakini inaagiza karibu mafuta yake yote ya anga kwa sababu haina uwezo wa kusafisha.
Raia nchini Ufilipino wanapiga kura kumchagua mrithi wa Rais Rodrigo Duterte. Mgombea anayepewa nafasi kubwa zaidi ni seneta wa zamani Ferdinand Marcos Jr, mtoto wa marehemu kiongozi wa nchi hiyo aliyetawala kimabavu. Binti ya Rodrigo Duterte anawania nafasi ya kuwa naibu rais wa Ferdinand Marcos Jr. Na raia wawili wa Palestina wameuawa kwa kupigwa risasi na mwingine kujeruhiwa katika matukio tofauti katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu huko Jerusalem Mashariki. Wapalestina na Waarabu wa Israel wamefanya mashambulizi kadhaa hivi majuzi katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem. Hapo awali wanajeshi wa Israeli walimuua Mpalestina wanayesema alikuwa akijaribu kuvuka kizuizi cha usalama kutoka Ukingo wa Magharibi na kuingia Israel. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Roncliffe Odit. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1 mjini Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma, Kenya, na Radio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kuuawa kwa raia wake 60 kutokana na shambulio la bomu lililoipiga shule siku ya Jumamosi. Amesema kwamba watu hao walikuwa wakiyatumia majengo hayo ya shule kama sehemu ya kujikinga katika kijiji cha Bilohorivka kilichoko karibu na jimbo la Donbas. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Vikosi vya Urusi vimesonga mbele na kufanikiwa kuushikilia moja ya mji mahala ambapo vikosi vya Ukraine vimepiga kambi kuweza kuulinda mji wao. Eneo la kusini mwa mji wa Mariupol katika mapigano yaliyozuka katika kiwanda cha chuma cha Azovstal limegeuka kuwa eneo la mapigano jipya, huku milipuko ikiripotiwa pia. Makundi ya mashirika ya utetezi na uokoaji yameomba kuondolewa kwa wanajeshi waliojeruhiwa katika eneo hilo la mapigano, wakati ambao waliookolewa kutoka eneo la kiwanda cha Zaporizhzhia kwa mara ya mwisho wamefikishwa eneo salama. Hata hivyo, waokoaji hao wameelezea uzoefu wao na namna walivyoweza kujificha kwenye mahandaki kwa majuma kadhaa wakati wakijitahidi kuwaokoa majeruhi.
Каждым днем все дальше и дальше, да, были такие сомнения, что нас не выведут, и мы там останемся навсегда.
Kila siku tulikuwa na mashaka kama kweli tutaondolewa katika eneo lile na kwamba huenda tukaachwa moja kwa moja.
Ну, в основном проблема, как добыть еду, дрова и накормить людей.
Na kimsingi shida ilikuwa ni namna ya kupata chakula, kuni na namna ya kuwalisha watu chakula.
И желательно не пострадать при этом самим, потому что все под бомбежками делал.
Hapo jana katika mkutano wa viongozi wa nchi zilizopiga hatua za kiviwanda yani G7 wameahidi kupiga hatua moja mbele katika kuisaidia Ukraine katika vita hivi dhidi ya Urusi. Hata hivyo, katika kauli yao kwa Rais Volodymyr Zelensky muda mfupi baada ya mkutano wao, wamesema kwamba wataongeza vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi. Akizungumza katika hotuba yake ya usiku, Rais Zelensky amesema mkutano wa G7 umekuwa na matokeo chanya.
Каждым днем все дальше и дальше, да, были такие сомнения, что нас не выведут, и мы там останемся навсегда.
Kila siku tulikuwa na mashaka kama kweli tutaondolewa katika eneo lile na kwamba huenda tukaachwa moja kwa moja.
Ну, в основном проблема, как добыть еду, дрова и накормить людей.
Na kimsingi shida ilikuwa ni namna ya kupata chakula, kuni na namna ya kuwalisha watu chakula.
И желательно не пострадать при этом самим, потому что все под бомбежками делал.
Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC ambayo ina wajibu wa uokoaji kwa watu kutoka katika eneo la mapigano la Mariupol wakishirikiana na Umoja wa Mataifa wanasema raia wapatao 170 hapo jana wamefikishwa katika eneo salama la Zaporizhzhia kutoka eneo la mapigano la Mariupol.
Naam, ni taarifa yake Leonard Mubali. Mafuriko makubwa yaliyolikumba jimbo la KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini mwezi uliopita yametangazwa kuwa maafa makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini humo. Zaidi ya watu 400 walipoteza maisha, alama bado hazijapatikana wapi walipo. Hasara za kiuchumi katika jimbo hilo ni kubwa na inahitajika kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1 ili kurejesha mifumo ya kiuchumi katika hali ya kawaida. Mashamba ya wakulima wa miwa yameharibiwa na mafuriko hayo na mazao yao kusombwa. Taarifa ya mwandishi wa BBC Vuman Mkhize inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Eneo la KwaZulu Natal ilikuwa imeanza kupata nafuu na kuanza kurudi kwa hali yake ya kawaida baada ya uporaji na machafuko ya kiraia. Mafuriko nayo kuleta madhara makubwa katika uchumi wa jimbo hilo kwa viwanda, maduka ya rejareja, kilimo kuathirika pakubwa. Wakulima wa miwa katika jimbo hilo la KwaZulu Natal wamepoteza zaidi ya dola milioni 14 kufuatia mafuriko hayo na zaidi ya shamba ekari 2500 ya miwa kuharibika. Kilimo cha miwa ni sehemu muhimu ya uchumi wa KwaZulu Natal na kinasaidia karibu ajira 350,000 za moja kwa moja. Sasa mafuriko makubwa ambayo yameharibu maeneo mengi yamewaacha wakulima wengi wa miwa na mustakabali usio wa hakika. Hau Mbatha amekuwa akipanda miwa katika shamba hili la Thornfield kwa zaidi ya miaka 20. Mafuriko yalisomba madaraja na barabara kwenye mali yake. Hawezi kusafirisha miwa hadi kwenye viwanda vya sukari.
Unless someone comes to assist us, farming here is going to take a new shape because we are not going to be able to get to where we cut are really cut out.
Pengine mtu aje kutuokoa. Ukulima hapa utachukua mkondo mpya kwa sababu hakuna pa kupata chakula cha mifugo yetu. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mashamba yetu yamekatwa.
Mkurugenzi mtendaji wa chama cha wakulima wa miwa ya Afrika Kusini Thomas Funke anaamini kuwa sekta hiyo lazima ilindwe kwa sababu asilimia 11 ya kazi zote za kilimo nchini ziko katika kilimo cha miwa.
44% of that is KZN's agri GDP, 44% of that is from sugarcane.
Asilimia 44 ya wastani wa pato la taifa KwaZulu Natal inatokana na miwa. Kwa hivyo ni zao moja kubwa zaidi hapo KwaZulu Natal, na lazima uelewe ni sehemu za vijijini za mkoa, hivyo inatoa fursa za kiuchumi
So it's the single biggest crop in KZN. And you must understand that it's in the rural parts of the province. So It gives economic opportunity to people who don't have any other means.
Kwa watu ambao hawana njia nyingine yoyote ile pale, namaanisha kwao kuwa na kazi nyingine ingemaanisha kwenda mijini na vitongoji vya mijini na kujaribu kujikimu huko.
I mean, for them to have another job would mean to go to the city and the townships of the cities and try and make a living there.
Sio tu kilimo ambacho kiliathiriwa na mafuriko. Zaidi ya biashara 1,000 katika eneo la mafuriko la eThekwini ziliathiriwa. Uchumi wa Durban unatarajiwa kuchukua karibu asilimia 2 kwenye pato la taifa la kila mwaka. Nigel Ward, rais wa chama cha wafanyabiashara wa Durban, anajua kufufua uchumi kitachukua muda.
Then if we look at it from a economy point of view, we know that the province itself is a big contributor to the GDP of the country.
Tukiangalia kwa mtazamo wa uchumi, tunajua kuwa jimbo lenyewe lina mchango mkubwa katika pato la taifa, na kuna mashirika makubwa ya utengenezaji katika mkoa huo yameathiriwa sana, na itachukua muda mrefu ili kurudi.
And there's some really big manufacturing entities in the province that have been really severely impacted. And it's going to take a long time to come back from that.
Kwa hiyo ni athari mbaya sana kwa upande wa kijamii na upande wake wa kiuchumi.
So really devastating impact to the social side of it as well as the economic side of it.
Litakuwa zoezi la gharama kubwa pia kwa kiwanda huru cha kusaga sukari Glenthell. Sehemu za kinu cha sukari zilizamishwa kwenye mita 2 za maji na kusababisha uharibifu wa zaidi ya dola milioni 12.
Taarifa ya Vumi Mhize. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jana usiku aliitisha kikao cha dharura kujadili tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa na kuwaagiza viongozi wahusika kutafuta suluhisho la haraka kukabiliana na tatizo hilo. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu kupitia kurasa mitandao ya kijamii iliwataja miongoni mwa waliohudhuria kikao hicho kuwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wakuu wa Wizara ya Fedha na Mipango na Wizara ya Nishati, makatibu wakuu wao pamoja na kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage amefuatilia suala hilo na nimemuuliza kwamba hili suala la kupanda kwa bei lina unyeti kiasi gani.
Hili ni jambo ambalo serikali imekuwa kwamba inahangaika nalo, na ukizingatia kwamba wakati kikao kinafanyika imebakia siku moja kwamba tangu bunge au spika wa bunge alivyotoa maelekezo kwa serikali kupitia Wizara ya Nishati kwenda bungeni siku ya kesho Jumanne, na maelezo ya hatua ambazo serikali itazichukua katika kukabiliana na kupanda kwa bei hizi za mafuta ambazo zimekuwa zikipanda mfululizo. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba sasa kiongozi mkuu wa nchi yuko na mkono wake katika utaratibu ule ule wa kutafuta majibu, na ndio maana anawaelekeza viongozi hawa wakuu wizara ya nishati, wizara ya fedha pamoja na mamlaka ya mapato, ambao kwa vyovyote vile kuna hatua ambazo zinahusiana na mapato, kuhusisha hata wengine nje ya wizara ya nishati kwa ajili ya kuona kwamba suala hili linapata majibu ambayo kwa namna fulani yanaweza kuathiri mapato ya serikali, lakini kuleta nafuu kwa umma kwa ujumla.
Kikao kilichofanyika kimefahamika kupitia mitandao ya kijamii. Linajadiliwaje jambo hili?
Ni jambo ambalo limejadiliwa tu tangu taarifa hiyo ilivyochapishwa katika mitandao ya kijamii ya Ikulu huko Instagram na Twitter. Kumekuwa na mazungumzo mengi, maoni tofauti. Wengine wanaona kwamba ni kikao ambacho kimekuja katika hali ambayo ni wakati mzuri, wakati wengine wanaona kana kwamba kikao hiki ni kama kimechelewa kwa sababu mafuta yamekuwa yakipanda bei kwa zaidi ya miezi miwili. Kila mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA inapotoa zile bei mpya za kila Jumatano ya kila mwezi, basi inakuwa ni kupanda kwa hizo bei. Kwa hiyo kwamba serikali pengine mamlaka zile za juu zingeweza kuwa zimechukua hatua kuliko pengine sasa ambazo imeonekana kwamba kupanda huko kumekuwa ni kwa kasi zaidi.
Kuna lolote linaloletwa na kikao hiki cha dharura katika kupata suluhisho?
Yaweza kuwa ni mapema pengine, ila dhamiri unaiona kwamba kunaweza kukawepo na matumaini, lakini matumaini hayo yanaweza kuwa kubwa kiasi gani ya kuweza kupunguza huo mzigo kwa umma, hilo ni jambo ambalo inabidi kungojea.
Florian Kaijage anatuelekeza moja kwa moja viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Asante Regina Mzionda. Ni kwamba katika michuano ya soka ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa timu za wanawake inatarajia kufanyika nchini Uganda kuanzia Mei 22 hadi Juni 5 mwaka huu, ambapo jumla ya timu nane ama mataifa yamethibitisha kuweza kushiriki katika michuano ya mwaka huu katika eneo la Njeru nchini Uganda. Na mataifa hayo ni Uganda kama wenyeji, Burundi, Jibuti, Ethiopia, Sudan Kusini, Tanzania, Rwanda na Zanzibar. Lakini kumbuka kwamba Kenya ni miongoni mwa wanachama katika michuano hiyo ambao walisimamishwa na shirikisho la kandanda ulimwenguni kwa maana FIFA kuweza kushiriki mashindano haya. Na rais wa CECAFA ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF Wallace Karia amesema kwamba wamejipanga vyema kuelekea katika mashindano hayo. Na nchini Uganda ni kwamba mwendesha magari Jasi Mangati jana Jumapili alifanikiwa kushinda katika mashindano ya mbio za magari ya Pearl of Africa ambayo ni mkondo wa tatu ya ubingwa wa Afrika, huku Mzambia Deloy Gome Ye aliweza kumaliza kwa alama 54 na kushika katika nafasi ya tatu. Jumla ya madereva 54 ndio ambao waliweza kushiriki katika mashindano hayo kwa muda wa siku 3 mjini Kampala, huku madereva 20 wakifanikiwa zaidi kumaliza katika mashindano hayo. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukrani Regina Mziwanda.
Asante sana. Shukran.